Karibu katika simulizi mpya kabisa inayomhusu Tuntemeke Sanga, mkinga msomi huyo aliyekitaka kiti cha Mwalimu Nyerere akaishia kizuizini. Mwandaji wa simulizi hii anaitwa Eric Thomas na msimulizi ni Volda bin Mbaijuka. Na hii ni sehemu ya kwanza. Baada ya Tanganyika kujipatia uhuru Disemba 9 mwaka 1961 na hatimaye kuungana na Zanzibar kuunda nchi ya Tanzania. Ilikuwa ni mwaka 1964. Taifa la Tanzania kwa wakati huo lilikuwa na wasomi wachache sana. Hali hii ilichagizwa na uhaba wa shule na vyuo vya elimu ya juu nchini. Wasomi wachache wa mwanzo waliokuwepo wakati wa uhuru wakalazimika kusoma Uganda katika chuo cha Makerere, kama ilivyokuwa kwa Mwalimu Nyerere, ama kusoma Ulaya. Asubuhi ya Disemba 8 mwaka 1930, kijiji cha Bulongwa katika mkoa wa Njombe alizaliwa mtoto wa kiume mwenye afya tele kabisa. Wakati mtoto huyo anazaliwa, wengi hawakufahamu kama angekuja kuweka historia kubwa kipekee katika taifa la Tanzania. Mtoto huyo alipewa jina la Tuntemeke Mesaka Sanga. Baba yake Tuntemeke Sanga alikuwa ni mtoto wa chifu wa Tuntemeke. Alibahatika kuona ndugu zake wengine ambao ni Rijoso, Anna, Godfrey na Alfred. Tuntemeke alipata elimu yake ya msingi mwaka 1942 huko Njombe, akiwa na umri wa miaka 12. Alifanikiwa kufaulu mtihani wake wa darasa la 4 na hivyo kuendelea na middle school hadi mwaka 1946 alipomaliza elimu yake ya msingi. Baada ya kufaulu vizuri elimu yake ya msingi, alijiunga na shule ya sekondari ya Ilboru. Ilikuwa ni mwaka 1947 na kumaliza mwaka 1950. Uwezo mkubwa wa kiakili na uelewa mkubwa darasani, ambapo pia alifaulu vizuri sana na kujiunga na shule iliyokuwa na hadhi kubwa sana wakati huo, shule ya Tabora Boys, kwa ajili ya masomo ya kidato cha 5 na cha 6 kuanzia mwaka 1951 hadi mwaka 1952. Baada ya kuhitimu masomo yake katika shule ya Tabora Boys, Tuntemeke alisomea fani ya ualimu. Kwa wakati huo fani ya ualimu ilikuwa ni heshima kubwa sana, ambapo vijana wengi wenye uwezo mzuri darasani walisomea ualimu kama ilivyokuwa kwa Mwalimu Nyerere pia. Baada ya kuhitimu masomo yake ya ualimu na kupata cheti, Tuntemeke aliajiriwa katika shule ya sekondari ya Iboru kwa mara ya pili, wakati huu akiwa kama mwalimu. Akiwa kijana mdogo wa miaka 26 tu, alikuwa ni mmoja kati ya Watanzania wa kwanza kwenda kusoma Marekani, kwani alipata fursa hiyo mwaka 1956. Tuntemeke alikuwa ni kijana mwenye uwezo wa kiakili wa kipekee sana, huku akiwa na malengo yasiyokuwa ya kawaida, ambapo alidhamiria kusoma fani mbalimbali kwa kadiri itakavyowezekana. Dhamira hiyo ilipelekea kujiunga na vyuo mbalimbali nchini Marekani. Uwezo wake mkubwa wa kiakili na malengo makubwa aliyokuwa nayo vilivyomwezesha Tuntemeke kuwa Mtanzania wa kwanza na wa kipekee kabisa mpaka sasa kupata shahada 7 za fani za biashara, uhusiano wa kimataifa, utawala, sheria, kilimo, sayansi ya jamii na dini pia. Agosti 24 mwaka 1993 akiwa bungeni, Tuntemeke alisema, "Nikiwa Marekani nilijifunza na nayajua sana masuala ya dini kwa upande wa Wakristo, Waislamu na Wabudha pia." Alikuwa akifundisha na kutoa mihadhara kwenye vyuo mbalimbali nchini Marekani, kwani alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuzungumza lugha za Kiingereza, Kiswahili, Kijerumani na Kifaransa kwa ufasaha mkubwa sana. Mwaka 1962 alianza masomo ya PhD katika chuo cha Yale University. PhD yake ilihusu maendeleo ya utendaji vijijini, Ili kukamilisha PhD yake, ilimpasa kwenda kufanya tafiti katika chuo kimoja huko nchini Uingereza na nchini Tanzania pia. Baada ya kipindi kirefu cha masomo na nchini Marekani, Tuntemeke akarejea tena nchini mwanzoni mwa mwaka 1964, ambapo alifanya kazi kama afisa uhusiano wa kampuni ya Ridoch Motors. Ilikuwa ni mwaka 1964 mpaka mwaka 1965. Mwaka 1960 akiwa katika moja ya mihadhara katika mji wa Pittsburgh, Marekani, Tuntemeke Sanga alimuona kwa mara ya kwanza mwanamke mrembo wa Kimarekani mwenye asili ya Afrika aliyejulikana kwa jina la Bibeti. Septemba 20 mwaka 1964, msomi wa Kikinga Tuntemeke Sanga aliuaga ukapera kwa kufunga ndoa na mrembo wa Kimarekani Bibeti. Ndoa hiyo ya aina yake ilifungwa kijijini kwao Bulongwa. Ndoa hii ilikuwa ni ya aina yake sana, ambapo watoto 122 waliovalia nadhifu kabisa waliwarushia maua maharusi hao waliokuwa wamevaa nguo maridadi za kifahari ambazo zilibuniwa nchini Ghana. Wazee kwa vijana walikula na kusaza katika harusi hiyo kwa takribani wiki nzima. Harusi hiyo ilikuwa ni ya kihistoria sana, ambayo hadi leo haina mfano wake kijijini Bulongwa. Harusi hiyo pia iliweka rekodi ya kuwa harusi ya kwanza Tanzania kuandikwa kwenye gazeti maarufu la Marekani la The New York Times la Novemba 1 mwaka 1964. Baada ya ndoa, Tuntemeke Sanga alianza kufanya shughuli mbalimbali za kibiashara, kilimo, sheria na kubwa zaidi pia akajiingiza kwenye siasa, ambayo baadaye ilikuja kumletea matatizo makubwa sana, pamoja na uadui na Mwalimu Nyerere. Kutokana na kusoma Marekani kwa muda mrefu, taifa ambalo linaamini katika sera za ubepari, Tuntemeke aliamini siasa za ujamaa ni feki na haziwezi kabisa kuleta maendeleo yoyote ya maana nchini. Tuntemeke hakuwa akificha msimamo wake licha ya kuwa mwanatanu aliyekuwa akiamini katika ujamaa. Moja ya stori maarufu kumhusu Tuntemeke Sanga ni ile inayodai kwamba aliporudi nchini aliulizwa na Mwalimu Nyerere, ambaye alikuwa ni rais wa kwanza wa Tanzania kwa wakati huo, kwamba ni kazi gani unataka nikupatie serikalini. Tuntemeke akamjibu, sitaki kazi yoyote, ninakitaka kiti chako. Tuntemeke alieleza kwamba yeye ndiye anayefaa kuwa rais, hivyo Mwalimu Nyerere ampishe ili ailetee nchi maendeleo kwa falsafa za ubepari na abadili mtazamo wa wananchi wa Tanzania ambao waliamini wengi ni wavivu, wapendao kujirusha na kuoneana wivu pia. Tuntemeke alidai shahada zake 7 zilimfanya awe na fikra sahihi na pana zaidi za kuweza kuleta maendeleo kuliko Mwalimu Nyerere aliyekuwa na shahada 2 tu, huku akiwa ni muumini wa ujamaa aliyouona kuwa ni kikwazo kikubwa sana nchini. Swala hili likamkera sana Mwalimu Nyerere, akamsweka Tuntemeke kizuizini kijijini kwake Bulongwa na kumwamuru kutotoka kijijini hapo hadi apate kibali maalumu. Tuntemeke alikaa kizuizini Bulongwa kwa miaka mingi sana, jambo ambalo likampelekea ashindwe kumaliza kozi yake ya PhD. Miaka ya baadaye alipenda kutania kwamba mimi ni PhD candidate. Nilirudi nchini kufanya utafiti kuhusu PhD yangu, lakini nikawekwa kizuizini kwa miaka mingi, hivyo nikashindwa kuikamilisha, na ndiyo maana najiita Dr. Mtahiniwa. Baada ya miaka mingi ya kukaa kizuizini, Mwalimu Nyerere alimsamehe Tuntemeke Sanga, ambapo aligombea ubunge jimbo la Makete mwaka 1980 na alishinda kwa kishindo kikubwa sana. Akiwa bungeni alikuwa ni mtata kweli kweli, huku akiwapeleka puta mawaziri na hata maspika wa bunge.
Siku moja katika vikao vya bunge, wakati bunge likiwa Karimjee Hall, Dar es Salaam, Tuntemeke alitinga na suruali ya jeans na shati la kitenge bungeni. Maofisa wa bunge hawakumruhusu kuingia bungeni, kwani hilo halikuwa ni vazi rasmi la bunge. Tuntemeke aliondoka, lakini akarudia tena pale pale na shati zuri ambalo lilishonwa kiwanda cha nguo cha Urafiki, huku akiwa amevaa kaptula. Walinzi kwa mara nyingine wakamzuia, lakini hakukubali, hivyo ukazuka mtafaruku mkubwa sana. Spika Adam Sapi Mkwawa alipoingilia kati, Tuntemeke alimjia juu na kutaka kumuonyesha kifungu cha kanuni ambayo inaonesha kwamba vazi ambalo alivaa haliruhusu. Hata hivyo ilibidi arudi nyumbani. Katika muendelezo utata wake bungeni, siku moja Tuntemeke alipewa dakika 15 tu za kuongea, lakini akazidisha na kutumia dakika 30. Spika Msekwa alipomtaka akae, Tuntemeke aliyemzidi Msekwa miaka 5 hivi alihamaki na kumwambia, hivi kwenu hakuna wakubwa? Huoni mambo ambayo nayaongea ni ya muhimu sana kwa nchi yetu? Basi ukumbi mzima wa bunge ulizizima kwa vicheko. Tuntemeke alikuwa ni mtu wa msimamo mkali sana, asiyeweza kuyumbishwa wala kuogopa kusema alichoamini, na aliheshimiwa sana na wabunge wenzake. Na alipokuwa anasimama bungeni, hata waliokuwa nje kwanza walirudi ili kuweza kumsikiliza, kwani alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kujenga hoja. Wananchi wa Makete walimpenda sana na alishinda ubunge mara zote alipogombea. Aliweza kuongea lugha za Kikinga, Kibena, Kihehe na Kinyakyusa kwa ufasaha kabisa. Mwaka 1995 alikuwa ni mmoja kati ya wana CCM waliochukua fomu kugombea urais. Hii ni kwa vile alitaka kutimiza azma yake ya kuliongoza taifa hili kama alivyomwambia Mwalimu Nyerere hapo awali. Wengine waliochukua fomu alikuwemo na Benjamin William Mkapa. Mkapa ambaye alichaguliwa kuipeperusha bendera ya chama na hatimaye kuchaguliwa kuwa rais wa awamu ya tatu. Tuntemeke alianza kupata matatizo ya macho muda mfupi tu kabla ya kuanza kikao cha bunge. Ilikuwa ni mwaka 1996 Dodoma, na akapelekwa hospitali ya Muhimbili ambako alilazwa. Mwezi Julai mwaka 1996, baada ya hali yake kuendelea kuwa mbaya, alipelekwa London, Uingereza, ambapo alifanyiwa operesheni ya macho kwani alishapoteza uwezo wa kuona kwa kiwango kikubwa sana. Hata hivyo, mwezi Agosti mwaka 1996, Wizara ya Afya ikamrudisha Tuntemeke nchini kwa madai ya kuwa wizara ilikuwa tayari imemaliza fungu ambalo lilitengwa kwa ajili yake, hivyo akalazwa wodi ya Mwaisela katika hospitali ya Muhimbili mwezi Septemba mwaka 1996. Akiwa Muhimbili, Tuntemeke alikuwa hawezi kumtambua mtu kwa kumuona, bali ni kwa sauti tu. Viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Waziri Mkuu Frederick Sumaye alimtembelea wodini hapo kumjulia hali. Mwezi Juni mwaka 1997, Tuntemeke alikimbizwa katika hospitali ya Aga Khan akiwa mahututi, ambako alilazwa ICU kwa wiki mbili. Msomi mkubwa kuwahi kutokewa Makete na Tanzania kwa ujumla, alitangulia mbele za haki usiku wa Jumatano Julai 2 mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 66. Aliyekuwa naibu spika Philip Mamo alilitangazia bunge kesho yake asubuhi kuhusu msiba huo mkubwa sana na kwamba marehemu alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya figo na moyo. Taarifa ambazo ziliushtua sana umma wa Tanzania, huku zikipokelewa kwa majonzi makubwa sana, hasa kijijini kwao Bulongwa mkoani Njombe. Shughuli za mazishi ziliendeshwa na Brigedia Jenerali Peter Ligate, ambapo mwili wake uliagwa Muhimbili Jumamosi Julai 5 mwaka 1997. Rais Benjamin Mkapa aliongoza mamia ya wananchi na waombolezaji Ili kutoa heshima zao za mwisho. Mwili wake ulisafirishwa kwa ndege na ukazikwa kijijini kwao Bulongwa mkoani Njombe. Ilikuwa ni Jumapili Julai 6 mwaka 1997. Wakati mauti yanamkuta, Tuntemeke Sanga alikuwa tayari ameachana kabisa na mke wake wa Kimarekani Bi Betty. Na kisa kikubwa kilidaiwa kuwa ni ugumu wa maisha aliyokutana nao baada ya kuwekwa kizuizini. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji wa simulizi hii anaitwa Eric Thomas na msimulizi ni Volda bin Mbaijuka.